Record. Tokeni hapa.
Oh my God. What do you want? Niondoke Gasia. Unataka nini? What do you
So yes, ladies and gentlemen, tunasema mwanamke ni kitu chingine ama mwanamke ni mtu mwingine ambaye anafaa apewe heshima zote hapa duniani, na mwanamke ni mtu mwingine ambaye anapitia majukumu mengi sana. Yaani mwanamke anapitia mambo mengi ambayo yale mambo yale ambayo mwanamke anapitia kwa maisha yake toka azaliwe mpaka pale alipofika aitwe either mama ama nyanya ama mzazi ama aitwe dada mkubwa, huwa amepitia mambo mengi sana. So ikifikia wakati tukiona mwanamke anafanya kitendo kama hichi na mwanamke mwenzake, yani wewe mwanamke unamfanyia mwanamke mwenzako kitendo kama hichi, it does not matter kitu gani amekufanyia, yani haijalishi kabisa ni kitu gani kile kibaya ambacho amekufanyia. Haupaswi kabisa kivovote uende umdhalalishe mwanamke kiasi hichi mbele za watu. Alafu sasa cha kushangaza zaidi, unapata wanawake wengine wako hapo karibu, yani wamezunguka huo mkusanyiko na hawaongei chochote, wala they are not commenting on anything, wanaangalia tu wakienjoy kama kuangalia show vile ambavyo inaendelea. Kiukweli niko na uhakika zaidi ya 100% ya kwamba huyu mwanamke anayefanya kitendo kama hichi, laiti angekuwa ni mwanaume anafanyia mwanamke, basi kwa sasa ama kwa sasa tunavyoongea, ingekuwa mambo mengine yashatukia, serikali imechukua mkondo wake, na kama ni sheria ishachukua hatua. Lakini kwa sasa, kwa sababu ni mwanamke amefanya mwanamke mwenzake, watu hawaoni kama hii ni kitu kikubwa, yani wanafikiria tu ni kitu cha kawaida, wanawake wanapigana. Of course I know guys, most of you wanaweza wakafikiria labda hapa ni mtu labda anapigana wanaume wenzake, kwa sababu kama tunavyojua wanawake wengi vita vyao it's either wamepata nani wanapigania mwanaume, ama utapata labda mmoja wao kazidi mwenzake na jambo fulani, ama kasengenya, yani unajua ile mdomo mrefu tunaoita chiruku. Sasa most of women wanapigania mambo madogo madogo sana. Lakini cha kushangaza utasikia huyu mwanamume kisa na msanga ambacho kimemfanya mpaka apigane na mwenzake ama mpaka ampige mwenzake amdhalilishe. Kama unavyoona huyu mwanamke ni security officer, huyu ni mlinzi, yani ni mlinda lango tunasema hivyo. Sasa anapigwa na client wake ama anapigwa na mke aliyekuwa mke wa client wake, kwa sababu huyu mlinzi analinda nyumba ama analinda mali ya client, yani ya mtu ambaye huyo mtu yuko USA, United States of America. Huyu bwana wa huyu msichana ambaye yampiga huyu mlinzi yuko United States of America, yani yuko Amerika, yuko Marekani huko. Sasa unaona yeye alikuwa anapeana information ama sifa ama stories zinazoendelea ni kwamba huyu mwanadada ambaye ni mlinzi alikuwa yachukua information, yani yachukua zile siri zinazoendelea kule, zinazoendelea na huyu msichana wake ama huyu mke wake ambaye yule kule Amerika alikuwa yapata habari za mke wake kupitia huyu mlinzi, kwa sababu huyu mlinzi alinda ile nyumba na kila kitu kinachotokea kwa ile nyumba, movement zote, huyu msichana ama huyu mke wake anavyoenda, huyu mlinzi inasemekana alikuwa anachukua hizo habari akizipeleka wapi? Kule kwa yule mme wake huyu msichana ambaye yuko kule Uamerika. Lakini sasa tatizo, yule ambaye yuko kule Amerika hajathibitisha ya kwamba hizi habari za mke wake yazipata kupitia mlinzi, yaani hajahakikishia mtu yoyote ya kwamba hizi habari anazipata kupitia huyu mlinzi ambaye yapigwa. Lakini kwa sababu ya kwamba huyu msichana ama huyu mke wake yajua wazi kabisa ya kwamba huyu mlinzi ako na namba za mume wake ambaye yuko Amerika, basi hakuna mtu mwingine, lazima atakuwa ni huyu mlinzi amepeleka zile habari kule. Ndio hapo unaona huyu mama sasa maskini anampiga huyu mlinzi kwa sababu anaona kama anasopoa siri zake, mpaka imefika wakati bwanake hamtaki. Kwa sababu gani? Amejua vile vituko ambavyo yavifanya. Sasa swali ni kujiuliza, je, kumpiga mlinzi ndio ushatatua ama ukishampiga mlinzi ndio ndoa yako itarudi? Kiukweli hapo kabisa, yani tunaona tunajifundisha funzo la kwamba unapoona jambo fulani limekoseka, usichukue hatua kwa hasira, keti chini ufikirie ni jinsi gani utatatua lile jambo. Na kuna hasira zingine unaweza zichukua baadaye zikaja kuwa kama hasara kwako, kwa sababu hebu waniambie, laiti ampige mtama kama alivyompiga hapa mpaka akamwangusha huyu mlinzi afariki, ingekuwa story imefikia wapi? Ama angefanya nini? Ingeenda vipi? And the same thing pia nikaona story nyingine hapo ambayo mama fulani maskini ni mama ambaye ni mzazi kabisa, lakini yadhalilishwa sokoni mbele ya watu.
Yadhalilishwa in a way that yashikwa shikwa na kusukumwa sukumwa kuambiwa ameiba. You can just imagine, mama mtu mzima yashikwa ameambiwa ameiba. Hata kama ameiba, umemshtukizia ameiba na umeona ni mama mtu mzima, na unajua kabisa huyu mama yatafutia watoto wake, na wewe una kitu kidogo umemwona ameiba, tuseme ni chakula kitu kidogo kidogo, yafanya vile kwa ajili ya watoto wake. Huyu si mwizi wa bank. Wazee wangapi ameiba maelfu mamia huko banki huko, mapesa marefu marefu, na hawashikwi, hawapigwi, hawadhalilishwi, hawataonekani kabisa. Na hata ukifika kesho kutwa unasikia amesamehewa. Wangapi wameua, wamefanya madhambi makubwa sana, lakini Mwenyezi Mungu ndio shahidi, yani Mwenyezi Mungu ndio yajua kila kitu, na Mwenyezi Mungu ndio peke yake ya judge shida za kila mtu hapa duniani. So hii kisa ya kwamba tudhalilishe mama zetu, kisa wanatafutia watoto wao, ambao pia sisi tulipokuwa wadogo hatujui mama zetu walipitia changamoto gani ili kutulea mpaka pale ambapo tumekuwa. Sasa hivi twajifanya sisi madume, twajifanya sisi mvijike, twawafuata wanawake wengine maskini, twawadhalilisha mbele ya watu, kisa wanatafuta riziki ama wanatafuta riski ili pia wao nao uende wakafugie dada zetu ama kaka zetu ambao wako kule kwengine. Kiukweli si vizuri na sio sawa na si kitu kizuri tukiangalia kinaendelea kabisa kabisa kabisa. It's not good to think, yani si kitu ambacho twafaa tunyamazie. We have to talk about it, kwa sababu laiti ingekuwa in another opposition direction, basi kila mtu angekuwa mpaza sauti ameongea, lakini kwa sababu ni same sex, ni vitu ambavyo vinatokea kwa mwanamke na mwanamke, watu wanafikiria tu ni kitu ya kawaida, wananyamazia. It's not good at all, guys. This is KG Chipande, guys. Please make sure that you subscribe, like and share this video. See you.